Shinda roho ya mashaka na hofu.
Overcome the spirit of fear.
Kuna watu dunia hii wanaishi kwa mashaka na hofu.
There is some people in this world, they live with fear and worry.
Ngoja kwa haraka haraka niwatajie madhara ya hofu na mashaka.
Let me talk, hurry up about the effects of worry.
Wale wanaweza kuandika, wanaweza kuandika. Kwa bahati mbaya kanisa letu hili huwa halinaga tabia kuandika notes za watu.
Those people who can write, can write. In bad luck, this our class, they don't have the habit of writing some people's notes.
Moja,
One,
hofu na mashaka vinaondoa baraka kwako.
worry and fear, it take away your blessings.
Hofu na mashaka vinaondoa baraka kwa mtu.
Worry and fear takes away your blessings.
Namba mbili, hofu na mashaka vinaondoa ulinzi wa Mungu kwako.
Second one, the fear and worry takes away the security of God in your life.
Namba tatu,
The third one,
hofu na mashaka vinazuia mafanikio yako.
fear and worry, they block your success.
Hofu na mashaka
Fear and worry.
vinaondoa maisha ya mafanikio, vinazuia mafanikio.
Fear and worry, they block your success.
Hofu inamaliza kwa utaalamu, kwa watu wataalamu ukiongea nao wanasema hofu, ukiwa na hofu na mashaka kwenye mwili wako na maisha yako vinapunguza kinga ya mwili wako.
When you go to those people who are good in tech, science things, they tell you that fear and worry, they make your immunity in the body to lose the power.
Maisha ya hofu na mashaka vinakufanya kuwa mwoga kwa kila jambo,
The worry and fear life, they make you to be afraid in everything in the life.
unakuwa mwoga.
You are afraid in.
Sasa sikiliza, ni heri uwe maskini jasiri
Listen, it's better to be a poorest person,
kuliko kuwa maskini mwoga.
but not be a poorest person, but you are afraid in.
Sasa nitapisha kwenye mafungu kadhaa ya Biblia.
We will pass to some few verses of the Bible.
Mungu wetu alipotuumba
The God, our Lord who created us,
hakutuumba na roho ya uoga,
He did not create us with a fear spirit.
hakutuumba tukiwa na roho ya mashaka.
He did not create us with a worry spirit.
Mungu hakutuumba hivyo.
God did not create us like that.
Mungu alituumba tuwe watu majasiri duniani.
God created us to be a strong people in the world.
Hebu tuone fungu la Biblia, kitabu cha Timotheo wa pili
Let us look at the Second Timothy
sura ya kwanza mstari wa 7.
chapter 1 verse 7.
Biblia inasemaje?
How does the Bible says?
Kitabu cha Timotheo wa pili
Second Timothy
sura ya kwanza
chapter 1
na mstari ule wa 7.
verse 7.
Biblia yetu inasemaje?
How does our Bible says?
Joan, tusomee fungu hilo.
John, you may read for us that verse.
Joan yupo hapa? Aya, Jaili tusomee.
Timotheo wa pili
1 fungu la 7.
Timotheo wa pili 1 fungu la 7 nasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga,
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
God did not give us the spirit of timid
bali ya nguvu na ya upendo
bali ya nguvu na ya upendo
instead of the spirit of love and power
na ya moyo wa kiasi.
na ya moyo wa kiasi.
and the spirit of self-control.
Mungu hakutupa roho ya uoga.
God did not give us the spirit of
Roho ya uoga haitokani na Mungu.
fear does not come from
Roho ya uoga inatokana na shetani.
the spirit of fear comes from the Satan.
Ukiwa unaishi maisha ya mashaka na uoga,
If you live the life of worry and fear, that is not life of God.
hayo sio maisha ya Mungu, hayo ni maisha ya shetani.
That is life of evil.
Hujiamini
You don't believe yourself that you're the child of God.
kama wewe ni mtoto wa Mungu. Wiki ijayo mitihani ya mwaka inaanza
Next week, the mock exams are going to start
kwa kidato cha 4.
in Form 4 class.
Ninaamini hapa ukipima presha za watoto wengine
I believe here, if you measure the pressure of some children here, the heartbeat of the heart has increased.
mapigo ya moyo yamepanda. Roho ya uoga
The spirit of and spirit of worry.
na roho ya mashaka ukiwapima wengine.
If you measure some,
Baada ya wiki hii inayokuja,
after that week,
kidato cha kwanza, pili na tatu wanaanza mitihani,
from 1, from 2, and 3, they're going to start the exam, the exams of terminal.
mitihani ya terminal.
Inaanza.
They're going to start.
Ukipima baadhi ya wanafunzi hapa,
If you measure some students here, the pressures come up, it's going down.
pressure inapanda, pressure inashuka, pressure inapanda, inashuka.
It goes up, it's going down.
Roho ya uoga na mashaka na hofu.
The spirit of fear.
Mungu hakutuumba na roho ya uoga.
God did not create us with the spirit of worry.
Ukisha kuwa mwoga,
If you have already the spirit of fear,
ukishajenga tabia ya kuwa mwoga na mashaka kwenye maisha yako,
if you created this life of being worried in your life, you close your doors of success.
unajifungia milango ya mafanikio. Unafunga milango.
You close the doors.
Hauwezi ukafanikiwa kama wewe ni mwenye mashaka, hofu na uoga.
You get success if you are the person having worry and fear.
Uoga.
Worry.
Nakumbuka mwaka fulani,
I remember that a certain year, the year of 1999,
mwaka wa 97, Mama Mpanduzi, nilikuwa nimechaguliwa na conference ya Morogoro
Madam Panduza was chosen with the conference
kwenda kuwa missionary Kilwa Masoko.
of Morogoro to be a missionary in the conference chose me
Conference ikanichagua mimi na mwenzangu kijana mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu.
with my friend who has already passed away.
Tukatumwa missionary wawili kwenda kufungua kazi ya injili Kilwa Masoko.
We were sent as two missionaries.
Mji wa Kilwa miaka hiyo hakukuwa na usabato.
We were sent by as the two missionaries to go to open the
Ulikuwa ni mji wa Kiislamu asilimia 99.9.
it was the city of Muslim 99.9%.
Hakuna Ukristo.
There was no Christianity there.
Sasa tukatumwa kwenda huko vijana wawili kufungua kazi.
Now we were sent there to start the ministry.
Tumepanda mabasi, wakati huo barabara ni ya vumbi na mashimo mengi.
We climbed the buses. The earth was the earth road which has some.
Tumefika pale, tunashuka pale na Ngurukuru ambayo ni njia panda ya kwenda Kilwa,
We reached a place, I don't know, Ngurukuru, the road to go Kilwa.
saa 3 inaenda saa 4 usiku.
It was 9, it was going to fortnight.
Tukakutana na abiria kadhaa wako pale stendi.
We find some passenger there to the stand, bus station.
Na tulikuwa na mizigo yetu, mara tunahamia Kilwa kwenda kuanza maisha mapya.
We was having our bags or our luggages, which we used.
Tulikuwa na gunia la mpunga, tulikuwa na gunia la mahindi, tulikuwa na vitu vingine vya kwenda kuanzia maisha kule.
We had a rice, we have maize, we have other things in order to go to start life there.
Tulifika pale tukakuta watu wako pale wamekuwa stranded pale.
We found those people were there.
Tukaambia jamani, sisi tunaenda Kilwa,
We told them that we are going Kilwa.
tutapata gari hapa?
We will get the car.
Wakasema oh, hapa hamna gari.
Oh, there is no car.
Gari za hapa za kwenda Kilwa huwa mwisho ni saa 12.
The cars which are going to Kilwa,
Ukichelewa gari masaa hayo lazima ulale.
if you late at that time, you must sleep.
Kwa hiyo hakuna gari yoyote hapa isipokuwa tu
So there is no any car here. Only
gari ya OCD wa polisi wa wilaya ya Kilwa Masoko.
except the car of OCD of the Kilwa.
Ndiye huyo gari tumeiona hapa, na huyo bwana huwa anakuja hapa kila jioni kuja kula chakula, kunywa pombe na kula nyama.
We saw that car here, and that person will come here to take alcohol and
Akimaliza huwa anaondoka na walinzi wake, anarudi Kilwa.
after they usually take his.
Lakini huwa habebi mtu yoyote.
He does not carry any person.
Huwa habebi mtu yoyote zaidi ya yeye na askari wake.
He does not carry any person except him.
Kwa hiyo ndio gari pekee iliyoko hapa na Ngurukuru ya kwenda Kilwa.
So that's the only car which is here will take you Ngurukuru Kilwa.
Nikamwangalia mwenzangu, nikamwambia hiyo ndio gari tutakayoenda nayo.
I looked at my friend. That will be the car which will go with it.
Hiyo ndio gari tutakayoenda nayo.
That will be the car which will go with it.
Nikasema Mungu asante kutuwekea gari ya OCD.
Thank God for preparing for us the car first.
Huyo ambaye habebagi watu
The one does not carry anyone.
ndio tutakayoenda naye leo Kilwa.
The one will go with him Kilwa.
Wakasema wewe, huyo habebagi watu.
They told that he does not carry anyone.
Kumbuka ni OCD, mkuu wa polisi wa wilaya.
Remember the OCD, the commissioner, the head of the police.
Huwa habebagi watu, huyu mtu habebagi watu.
He never carries anyone in his car.
Nikaambia habebagi watu, lakini leo atatubeba.
He never carries anyone, but today we carry us.
Nikamwambia mwenzangu subiri, subiri hapa.
I told my friend, wait, wait.
Nikamuuliza niambie hiyo gari huyo OCD ameipaki wapi?
Tell me where does that OCD park this car?
Na yuko wapi sasa hivi nitamkuta wapi?
Where will I find him? Where is he?
Wakasema ukishuka na hii barabara utakuta kuna baa fulani amepaki gari na anakunywa pombe hapo.
When you go by this road, you will find a certain bar.
Nikaambia mwenzangu kaa linda mizigo yetu.
Okay, I told my friend, stay here and get.
Mimi naenda kumwona OCD.
I'll go to look those.
Nikaenda kwa.
I went kwa, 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 kwa.
Nikamuona, kaona gari imepaki Defender ya polisi.
I saw a In front of the police was parking.
Nilivyoangalia vizuri, nikaona kwenye meza amekaa afisa wa polisi na manyota yako hapa,
When I watched very well, when I looked very well, I seen the certain table, the officer of the police was sitting and
na askari wako nyuma yake na bunduki wanamlinda.
And there were some police who were back of him and guarding with guns.
Nikasogea pale karibu, nikaenda nikamface, nikamwambia samahani mheshimiwa, mimi naitwa Kisieri Kitangita,
I moved it there. I went. I faced. Sorry. I told him my name is Kisieri Kitangita.
ni mishonari mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
I'm the missionary I'm the missionary of Adventist Church.
Tumetumwa na jimbo letu kwenda Kilwa Masoko kuanzisha kazi ya Mungu.
Who were sent by to go Kilwa Masoko to start the ministry of God.
Kwa bahati mbaya, gari tuliyopanda kuja tumefika hapa muda mbaya sana, hakuna gari za kwenda Kilwa isipokuwa gari yako.
By bad accident, By bad accident, the car which we climbed, it was working late and we failed to get the
Kwa hiyo lengo la kuja kukuona ni moja tu,
So my one purpose to come to see it's only one.
tunahitaji tufikishe Nangurukuru, mimi na mwenzangu na mizigo tulio nayo.
We need you to take us Nangurukuru with my friend with our luggages which we had.
Ile OCD akanitazama usoni,
That was she look at me.
akaniambia, wewe ni nani?
Who are you?
Mbona ni jasiri namna hii?
Why are you so confident like this?
Nikaambia mimi ni mwinjilisti na mishonari.
I told that I am a missionary.
Msema umetoka kanisa gani? Kama kanisa la Sabato.
And he asked me, where are you coming? And I told that I'm coming from the ministry of
Katika maongezi nikagundua kumbe bwana alikuwa ni Muislamu.
Through the conservation, I knew that person was a Muslim.
Alikuwa Muislamu.
He was a Muslim.
Sasa akamgeukia askari mmoja nyuma yake, kati ya wale maaskari wanaomlinda,
He looked back to those police who were guarding him.
akamuuliza mmoja anaitwa Mwita.
Yes, the certain police Mwita.
Akasema, Mwita, hivi kweli kuna Wasabato Kilwa?
Is it true there is some Adventists in Kilwa?
Akasema afande. Unajua ukiongea na askari anapoongea na mdogo wake mdogo lazima apige kwanza saruti.
You know, they went, you know,
Akaruka nyuma akasema, afande, pale Kilwa hakuna Wasabato isipokuwa mimi ni Msabato niliyerudi nyuma.
okay, I talked to master and he must salute first and told that I'm the Adventist who moved back.
Kwenye kichwa changu nikaweka tiki.
In my brain, I put tick.
Nikasema tuna Msabato wa kwanza hapa.
We have get one Adventist.
Akasema sasa sikiliza, sikiliza sasa, akaniita mchungaji. Sasa sikiliza mchungaji.
He called me pastor. Listen to the pastor.
Kwa ujasiri ulioonyesha kwangu.
The confidence which you showed to me.
Unasema mko wangapi? Akasema tuko wawili na niko na mwenzangu na tuna mizigo.
Yes, me, how many are you? I told that we are 20, we have luggages.
Akasema sawa, nitawabeba.
Okay, I will carry you.
Nitawapeleka Kilwa.
I will take you to Kilwa.
Akamwita dereva.
He called the driver.
Akamwambia dereva, chukua nenda na huyu mchungaji
He told that take this pastor.
pale alipo mwenzake,
There are he left his another person.
ukampakie kwenye gari,
You climbed him into the car.
chukua na mizigo yao yote pakia kwenye gari,
Take his all luggages.
ilete hapa kwa ilete gari hapa.
Bring the car here.
Halafu mchungaji, nitakuomba ruhusa
And I will beg you the permission.
unipatie dakika chache nimalizie hizi pombe zangu.
You give me some few minutes, I finish this alcohol.
Kulikuwa na bia zimetapakaa mezani.
There were alcohols on the table.
Akasema naomba unipe muda mchache nimalizie.
Give me some few minutes to finish.
Nikamwambia mheshimiwa, wewe malizia tu.
I thought that master finish it.
Tukaenda na panda kwenye gari na dereva, tukaenda tukapakia mzigo yetu na mwenzangu tukambeba, gari ikaja kapaki pale OCD alipo.
We went with my friend, we took the things in the cars and the car came to master.
Wakati gari inakuja, kumbuka niliwaambia kulikuwa na abiria wengine.
The demon car was coming. They remember there was other passengers there.
Wakaona gari inapaki, nashuka kwenye gari.
They see that the car was parking and coming from the car.
Alafu tunaanza kupakia mizigo.
And then we started to climb the luggages.
Wakasema, hey, mmefanyaje?
They asked me, how did you do?
Gari ya OCD mnapanda?
The car was here, you climbing?
Gari ikarudi mpaka walipo OCD.
The car went into the
OCD akatumia kama dakika 15 hivi akamaliza pombe zake na nyama zake, akala akamaliza.
OCD took like 5, 15 minutes and we entered the car.
Akaingia kwenye gari, akatuambia na sisi tuingie, gari ikawashwa.
He told us to enter. The car was on.
Tumekwenda, tumekwenda, tumekwenda.
We went, we went, we went.
Tulipofika Kilwa, mwanzoni mwa Kilwa
When we started to enter Kilwa, we found a certain bar.
kuna baa nyingine. OCD akamwambia dereva, twende kwenye ile baa upaki pale nishuke.
OCD told the driver, let's go to that bar, you park there and I drop.
Halafu nikishashuka wachukua hao wageni uwapeleke wanakofikia.
And then after dropping, take this visit and take the place which you are going to.
Hakikisha kwamba wanaingia ndani ya nyumba na mizigo yao unaipakua wewe,
Make sure that you are going inside the house and you help them to carry their luggage.
unaipaki ndani. Ukimaliza urudi unifuate hapa baa.
After finishing, you will come and take me in this bar.
Tukaenda na dereva.
We Went with a driver.
Mpaka nyumba tulikuwa tumeandaliwa ya kufikia.
I see the house which we were prepared in order to reach there.
Polisi ndio ilikuwa anahangaika na dereva kushusha mizigo yetu.
Police were the one who working to help us drop our luggage.
Alipokisha tumeingia ndani, kila kitu kimekaa sawa, akawasha gari kumfuata OCD.
After making sure that we have entered the car, he went back to OCD.
Tukalala.
We slept.
Asubuhi yake nikamwambia mwenzangu, twendeni kituoni tukamshukuru yule OCD.
The next day, I told my friend, let us go to the police station and tell the OCD thank you.
Halafu tumtafute ni yule bwana aliyesema ni Mwita aliyekuwa msabato akarudi nyuma.
And we find that person who said my name is Peter.
Hao ndio watu wa kuanza nao kutengeneza injili hapa mjini.
Those are the people who are going to start with them to make the ministry work here in this land.
To make the story short,
To make the kufanya story iwe fupi.
OCD alikuwa rafiki yetu.
OCD was our friend.
Tulimgawia Biblia na vitabu vya dini vya Kisabato, na Mwita tulimrudisha kanisani na familia yake.
We give him a Bible and we give him the books of Adventism. And Mwita took him back to his family.
Sabato iliyofuata tukaabudu na Mwita kanisani.
The next Sabbath, we worship Mwita at the church.
Uoga wako ndio maskini wako.
The fear is your poor.
Hofu na mashaka.
Worry and fear.
Mungu hakutuumba na roho ya hofu.
God did not create us with a worry and fear.
Isaya 54:14 inasemaje?
Isaiah 54,
Isaya 54 inasemaje?
Isaiah 54 verse 14.
Unapokuwa mtoto wa Mungu
When you become the son of God,
ni lazima hofu ikukimbie wewe
it must that the fear to run away from you.
na si wewe kuikimbia hofu.
And you know you are not the one supposed to run away from the fear.
Isaya 54 inasemaje? Fungu la 14.
Isaiah 54 verse 14.
Hofu ikukimbie wewe.
Isaya 54:14 inasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, maana haitakukaribia.
14 inasemaje? Ehe. Kwa maana hautaogopa. Ehe. Hebu soma upya vizuri, anza upya kusoma vizuri. Ehe.
Utathibitika katika haki,
Utathibitika katika haki,
utakuwa mbali na kuonewa,
utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu,
kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
maana hofu haitakukaribia. Ukiwa jasiri, hofu haitakukaribia.
If you have a confidence and if you be strong man, the fear does not run away.
Ngoja niwaambie ndugu zangu vijana, wanafunzi wa The Voice,
Let me tell you, my students,
ni lazima katika ujana wenu mkumbuke kukua mkiwa majasiri bila hofu.
you should remember that in your teenagers you should grow without fear.
Msiwe na hofu ya maisha,
You should not have the fear of life.
usiwe na hofu ya masomo.
You should not have the fear of study.
Unakuwa unaogopa geography, eti unaogopa hesabu, hisabati,
You are afraid in geography. You are afraid in mathematics.
unaogopa biolojia na fizikia.
You are afraid in physics and biology.
Unapaswa kuwa na ushujaa na kuwa jasiri mkubwa.
You should be a strong person.
Hofu,
Fear.
lazima ujenge mazingira ambayo hofu inakukimbia,
You must make the condition which the fear run away from you.
sio unaikumbatia hofu.
You should not have the
Jambo dogo unakuwa na hofu.
small thing you have to worry.
Ngoja nikwambie, matokeo unayoyapata hapa shuleni
The result which you are getting here
sio stahili yako.
is not your division or not your quality.
Unapata matokeo unayoyapata kwa sababu ya hofu ulionayo.
You are getting the result which you are getting because of your fear.
Yaani matokeo unayoyapata ya division 3, division 4, division C ngapi, hizo sio division yako wewe.
The division which you are getting 3, 4, it's not your division.
Hayo sio matokeo yako.
That's not your division.
Unayapata tu kwa sababu ya hofu ulionayo mwenyewe.
You are getting it because of the fear which you had.
Huna imani na Mungu wako, hujiamini mwenyewe.
You don't trust in your God. You don't trust yourself.
Na kumbuka, unachokisema, unachokipanga ndicho unachokuwa.
Remember, the things which you speak and you think are the ones becoming your life.
Nilipokuwa nasoma chuo kikuu cha Arusha,
I remember that when I was studying UOA.
na leo natoa visa vyangu mwenyewe.
Today I'm going to give you the story of mine.
Tuko mwezi wa 7 tunamaliza mitihani ya kumaliza chuo.
It was July, we are going to approach to finish university.
Tunasoma theology.
I studied theology.
Nilikuwa na wenzangu tukasoma nao uchungaji.
I was having my friends who were studying I told them like this.
Nikawaambia hivi, sasa hivi tunamaliza mitihani tunatawanyika hapa chuoni.
Now we're going to finish the exams and we are going to be
Mwezi wa 11 tunakuja kwa graduation kuvaa yale majoho ya graduation.
at November, coming back for graduation purpose.
Ilikuwa mwezi wa 7 hapo.
It was July.
Nikamwambia nataka niwahakikishie,
I need to prove to you
kabla sijaja kuvaa joho hapa chuoni la kuhitimu chuo kikuu,
before coming here to prepare for my
Nitakuwa nimenunua gari yangu.
I'll be buying a car. I would have been buy a car.
Nitakuwa nimenunua gari yangu.
I would have been buy a car.
Wenzangu akaniambia hivi, Kitangita, acha kutudanganya.
My friend told me like this. Kitangita, stop lying to us.
Tunasoma wote hapa.
We study all together.
Hatuna fedha.
We don't have money.
Tunapambana wakati mwingine mazingira magumu.
We are struggling together, but the life is hard.
Hela utapata wapi ndugu yangu?
Where will you get the money, my friend?
Nikawaambia hivi, zitoke mashariki sijui, zitoke magharibi sijui, zitoke kaskazini mimi sijui, zitoke kusini wala sijui.
I told them like this. They will come from east, I don't know. They will come from west, I don't know. They will come from north, I don't know. They will come from south, I don't know.
Ninachokijua ni hiki, kabla mwezi wa 11 kuvaa joho
I know before graduation, I would have been by a car.
nitakuwa nimeshanunua gari yangu. Nawaambia wanafunzi wenzangu, wachungaji wenzangu, tulikuwa tunamaliza nao chuo.
I was telling my classmates who are going to university.
Tukamaliza chuo,
We finished the university.
kila mtu akatawanyika.
Everyone went away.
Tukapewa mitaa.
We were given a street.
Mimi nikapewa mtaa fulani mahali fulani.
We were given a street at the center.
Nikaripoti mwezi wa 8.
I attended there in August.
Nikaanza kufanya kazi.
I started doing work.
Lakini nikiwa na lengo mwezi wa 11 narudi chuoni kwa ajili ya graduation.
I have the purpose that on November I'll be back to the graduation.
Ngoja niwaambie, mwezi wa 10 nikanunua gari.
Let me tell you. So October I bought the car.
Hela nilipata wapi? Msitake kujua.
Where did I get the money?
Wala haiwahusu, wala haiwahusu.
Don't ask me where did I get money.
Pesa nilipata wapi? Msiniulize.
Don't ask me where did I get the money.
Na nikasema ngoja niende Zanzibar nikatafute gari.
And they said, let me go Zanzibar to find the car.
Nikaenda Zanzibar nitafute gari ambayo ni classic.
I went Zanzibar to find a car which was classic.
Nikaenda Zanzibar.
I went Zanzibar.
Nikatembea mitaa ya Zanzibar
I moved around the streets of Zanzibar
na kwenye yadi za magari ya Zanzibar.
and the place where they're selling cars in Zanzibar.
Nikakuta gari ambazo nazipenda ziko kule.
I found the cars which I loved the most in Zanzibar, and they told me the price.
Nikatajua na bei. Hela nilikuwa nayo.
I had a money,
Lakini nikaelezwa ili ununue gari Zanzibar
but I was told in order to buy the car Zanzibar, you are buying to the price which you are told,
unanunua kwa bei uliyoambiwa, alafu unalipa shilingi 300,000 kwenye meli ya Bakhresa,
and you are going to pay 300,000 in the ship of Bakhresa.
inabebwa inapelekwa bandari ya Dar es Salaam.
You are going to take it in the port of Dar es Salaam.
Ukifika bandari ya Dar es Salaam, hii gari unaanza kuilipia ushuru upya.
When you reach there in the port of Dar es Salaam, you're going to start to pay for it, the revenue again.
Na nilipojaribu kudodosa ushuru wake, nikagundua ni mkubwa.
When I started to investigate the revenue, I knew that the revenue was big.
Nikasema hapana, narudi Dar es Salaam, naenda kununua gari Dar.
I said, no, I'm going back to Dar es Salaam. I'm going to buy the car now.
Nikaja Dar es Salaam nikanunua gari, nikanunua mtaani, na baadhi ya wachungaji waliosoma nao wakapata taarifa kwamba Kitangita ameshanunua gari.
I went back to Dar es Salaam. I bought the car. I went now in the street. And some pastors which I studied with them, they got information about the car.
Wakaanza kunipigia simu, wakaniambia, rafiki, tumesikia umenunua gari.
They started to phone me. We had a friend of buy the car.
Nikamwambia, kwani mimi niliwaambiaje hamkumbuki?
I told them, what did I tell you? You don't remember.
Kwani hamkumbuki ninyi nilivyowaambia?
It means that you don't remember what I told you.
Wakasema basi njoo nayo siku ya mahafali tuione.
Please come with me the day of graduation. We can see it.
Nikaambia hapana, sifanyagi maonyesho.
I told them that no, I'm not doing show.
Mimi huwa sifanyagi maonyesho.
I'm not doing show.
Nilichowaambia nimekifanya
I wish I told you I did.
na taarifa mmezipata.
And you have got the information.
Hiyo ndio habari ya mjini.
That is the information of town.
Kuja nayo sitaki maonyesho.
If I come with it, it will be a show.
Kwa niwaambie, ondoa hofu katika maisha yako.
So let me tell you, you should take away the fear in your life.
Katika ujana wako ondoa hofu ya maisha.
In your teenager life, take away the fear.
Hebu jipatie, wewe ni mtu wa mafanikio maisha yako yote.
Say that you are a successful person in your life.
Rutema, wewe ni mtu wa mafanikio.
Lutema, you're the successful person in your life.
Ukiwa na positive mind, kile unachokifanya kinafanikiwa.
If you have positive mind, anything you do is going to be successful.
Ondoa hofu na mashaka kwako.
Take away fear in your life.
Mungu hakutuumba na roho ya hofu.
God did not created us with the fear spirit.
Hofu yako na mashaka yako ndio maskini wako.
Your fear and your worry is
Kuogopa kwako masomo ndio kufeli kwako.
the way you're afraid in subjects, the way you're going to fail.
Jinsi unavyotetemeka ukiona hesabu
The way you're shivering when you see mathematics, the way you're going to fail mathematics.
ndivyo unavyofeli hesabu. Natamani ningeongea na mwanafunzi fulani hapa
I wish you could talk with a certain and could understand me.
na akanielewa. Yani jinsi unavyoogopa physics
The way you're afraid in physics
ndivyo physics inavyozidi kukusumbua
is the way physics that is going to disturb you and going to bully you.
na kukunyanyasa. Mchana ya leo nataka niwajengee roho fulani hivi
In this afternoon, I want to give you the spirit
ya ujasiri.
Also to be strong.
Ambayo utakuwa imara kama chuma,
And you be strong person like iron.
hutageuzwa kushoto wala kulia.
You won't be taken left or
Unafahamu vijana wale watatu Babeli,
You know those three teenage three boys in Babylon.
wakati sanamu imetengenezwa pale
The time when they got
na moto umekokwa pale, alafu wanaambiwa lazima msujudie sanamu,
when the fire was preparing and the God was there. And you are told that you must go for that God.
msiposujudia sanamu mtatupwa kwenye moto.
If you won't do that, you'll be taken to the fire.
Vijana wala hawatetemeki,
Those boys were not shivering.
wakati watu wengine wote wanamwabudu sanamu,
In that time, all people were worshiping that God.
wao wakabaki wamesimama imara.
They stood.
Watu wakawaona, wambea wapo siku zote, wakawaona,
The gospel people, they saw them.
wakaenda wakamwambia mfalme, kuna watu hapa, vijana hapa hawajatii sauti yako na amri yako mfalme,
There's some people, the boys did not
hawajaabudu sanamu yako kama ulivyosema.
they did not praise your God as you said.
Wale vijana ikabidi waitwe kwa mfalme, wakasema, mfalme akawauliza, mmefanya kwa makusudi au hamkusikia?
Those boys were called to king and they were king them.
Kama ilikuwa ni bahati mbaya, hakuna shida,
If it's a bad accident, no problem.
zitarudiwa tena ngoma na firimbi na zomari kupulizwa tena mara nyingine.
We will repeat again to blow those things and we should.
Mkisujudia ni sawa, msiposujudia mnatupwa kwenye tanuru la moto.
If you go for it, it's correct. If you want to do that, you'll be taken the fire.
Vijana hawana hofu, wanasema mfalme, usijisumbue
Those boys, we did not fear. King, do not disturb yourself.
wala usihangaishe watu wako kupiga firimbi
Don't disturb your people to blow so.
na zomari na santuri na ngoma. Usiwasumbue watu wako kupiga hizo,
Don't disturb your people to use those instruments, to blow those instruments music.
usiwafanye watumie nguvu kupiga hizo ngoma zako na ngoma zao.
Don't make them to use force to beat those drums.
Sisi hiyo biashara ya kuabudu sanamu sio dini yetu.
That's the habit of worshiping the God.
Sisi tumefundishwa kumwabudu Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na ardhi.
We were taught that we worship the God who is in heaven.
Hiyo kitu yako hatutafanya.
Your things, we won't do it.
Kumbuka anamjibu mfalme eti
Remember, they're going to also the king.
hofu.
Fear.
Ondoeni hofu kwenye maisha yenu.
Take away the fear in your life.
Mabinti mlioko hapa, ondoa hofu kwenye maisha yako.
Girls who are here, take away the fear in your life.
Kuna vijana wako hapa wamekomaa, hawajaoa, wana hofu ya kuoa.
There is some boys who are here. They are fearing.
Anadhani kila binti atakayemchumbia atamkataa.
They think that every girl who will go to approach them, they will.
Si uchumbie tu. Wewe chumbie tu bwana. Kwamba kila atakayemchumbia atanikataa tu.
Everyone who goes to be proposed by you, they
Kwa nini unatanguliza mbele kukataliwa?
why you taking first denying in front?
Si uchumbie tu.
You propose only.
Binti yuko hapa hajaolewa,
There's a girl who is here, not married, and has worry of getting married, so that I won't be married.
ana mashaka ya kuolewa. Akasema mimi labda sitaolewa mimi. Hey, utaolewa wewe.
You'll be married.
Be a positive person.
Be a positive person.
Acha kuwa mtu mwenye mtazamo hasi kwenye maisha yako.
So be a person who have a negative.
Yaani mnavyoonekana hapa, mjitazame mbele miaka 10 20 ijayo, mko mbali.
As you're seeing here, you should think for you as 20 years ahead.
Jitazameni mbali.
Think far.
Jione kwenye ofisi moja wewe ni mkurugenzi kwenye kampuni.
So yourself in a certain company, you are the manager.
Jione wewe ni daktari mahali fulani unafanya operation kubwa.
See that you are the doctor in a certain hospital, you are going to do for person surgery.
Be a person of vision.
Kuwa mtu wa maono.
Si kama mnanielewa.
I don't know how if you understand me.
Hebu jitazame mbali ukiwa hapa The Voice.
Just look at yourself far while you're in the voice.
Kuna vijana tunafundisha hapa.
There is a certain student we taught him here.
Wengine wako Marekani.
Others were in America.
Wengine wako India.
And others were Indian.
Si ndio Southman? Wako India.
Is it Southman?
Walianzia hapa.
They started here.
Walikuwa hapa.
They started here and they were here.
Jumamosi iliyopita mlisikia ushuhuda kutoka kwa Kabonda kijana.
You had a testimony from Kabona Kijana.
Amesoma hapa, tukawa tunakatandika fimbo hapa.
He started here. We were punishing here.
Leo ni kadaktari.
Today is a doctor.
Hey.
Hey,
Jione mbali ukiwa The Voice.
look at yourself far while you're in the
Jitazame mbali ukiwa mbali, uko kwenye ndege unakata mawingu, unaenda Ujerumani kusoma chuo kikuu cha Ujerumani.
Look at yourself, you are going far, far. You are in plane, you are going to study in German university where you're in the voice.
Shinda hofu na mashaka kwenye maisha yako.
Overcome fear and worry in your life.
Uoga wako ndio maskini wako.
Your worry is your poor.
Mimi nina vision kubwa.
Nina maono makubwa.
Sijawahi kuwaza katika kufeli maisha yangu mimi hata siku moja.
I did not think In my life that I failed.
Ngoja niwaambie, leo nakwambia natoa visa vyangu peke yangu.
Let me tell you, I'm going to give you my
Katika maisha, katika familia nyumbani kwetu,
In our home place, we were born 11 children.
tumezaliwa watoto 11. Watoto 11.
11 children.
Ngoja niwaambie.
Let me tell you.
Mimi nilivyokuwa nasoma shuleni, shule ya msingi, nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba kuna siku nitasoma chuo kikuu.
Me, when I was studying primary school, I was telling my friends, there is a day I will study university.
Nitasoma chuo kikuu.
I will study university.
Wale vijana nilikuwa nasoma nao shuleni, shule ya kijijini kwetu Nyamerambaro Ukuriani huko.
Those boys which I was studying, the school which was Nyembere Kuriani there.
Huko Mbwinde kabisa porini. Na unasoma shule ya msingi mpaka darasa 7 hujawahi kuvaa kiatu.
And I studied from class 1 to class 7, you are not wearing.
Ninyi mna bahati sana watoto wa karne hii.
You have a chance, the child of
Wazazi wenu wanawavalisha nguo nzuri.
your parents give you a good clothes.
Mnasoma shule nzuri.
You are studying good school.
Mnakula chakula shuleni kizuri.
You are eating good food at school.
Mna walimu wazuri.
You have good teachers.
Mna kila kitu kizuri.
You have everything good.
Mimi nilikuwa naenda shule mbali, naenda kutoka hapo kusoma kwenda Kikatiti.
I was studying, the home place was here, the school was in Katiti with foot.
Kwa miguu. Unaenda shule asubuhi kwa sababu ni mbali, mama anakupikia chakula.
You're going morning because it's far. Mom is cooking for you the food.
Unaondoka nacho asubuhi.
You're going into the way
Ukikaribia eneo la shule unakificha kichakani.
When you're approaching at school compound, you're hiding it in the bush.
Unakificha kwenye kichaka.
You're hiding it in the bush.
Muda wa kula ukifika saa 6 saa 7, wale wa karibu wanapoenda kula, na wewe unakimbilia kwenye kichaka chako.
The time of eating is those who are staying near to eat, you run to the bush.
Na ugali uliopikwa
The stiff porridge which you have cooked, it's the stiff porridge which is,
ni wa mtama mwekundu. Halafu na nyama ilipikwa, alafu nyama ina mafuta yameganda.
and then the meat was cooked, the meat had oil, so it is, there is no any way.
Hakuna namna. Unachukua ugali, alafu ulipoficha sisimizi nao amekuja kujipatia kitoweo.
And then the place which you hide, so that small insect, they came to get the food.
Kwa unakuta ugali una sisimizi.
So far the ugali, the stiff porridge has
Sisimizi ameingia kwenye nyama mle.
the insect they have get inside your meat.
Unapangusa hivi, unapangusa hivi, unatoeza ugali unakula.
You started to clean it, clean it, and then you're taking the stiff porridge start.
Nikawa naambia wenzangu, nitasoma mimi nitafika chuo kikuu.
I was telling my friends, I will study and I will reach university.
Nakumbuka sikuwa tena mtu kunisomesha.
I remember there was a day there was no one who wanted to talk to me.
Baba yetu alikufa mapema sana.
Daddy passed away early.
Mama alitulea watoto wote hao kwa changamoto kubwa.
Our mom grown up to 11.
Kwa sababu nilikuwa na hizo njozi nikiwa miaka 8, 9, 10.
Because I had that vision when I was small.
Ngoja niwaambie, kwenye ukoo wetu sasa kati ya watoto 10 hao 11, mimi ndiye niliyemaliza form 4.
Let me tell you, in our clan, I'm the one who finished it for 4.
Mimi ndiye niliyemaliza form 6.
I'm the one who finished it for advanced.
Mimi niliyemaliza chuo kikuu.
I'm the one who finished the university.
Na wale wenzangu tuliosoma nao darasa moja, ukiwakuta kijijini leo,
And those my friends who were classmates, and you find them in the village,
ukawakuta kijijini leo,
and you find them in the village,
suruali unakuta imechanika mpaka hapa, alafu anaifunga hivi.
you find the trouser is torn here till here, and he's closing it here.
Anaifunga, anachukua kipande hiki na hiki anafunga.
He's taking this piece and this is going to close.
Alafu na shati nalo limechanika mgongoni.
And the t-shirt is torn here at the backbone.
Maisha ni magumu kuliko mawe.
The life is hard more than stone.
Be a positive person kwenye maisha yako, kuwa mtu chanya.
Be a positive person in your life.
Nikirudi kijijini, huwa nakutana nao wananizunguka.
When I go back to the village, I find them, they come around.
Kwani ulifanyaje?
They ask me, how did you do?
Nikamwambia kwani nilikuwa nawaambiaje tukiwa shuleni?
When I asked them, what did I tell you when you was at school?
Nikasoma shule, nikaongezeka na kumjua Mungu.
I started school and I increased my knowledge that
Hii imenipa credit nyingine.
this one gave me another credit.
Ngoja niwaambieni, mambo yangu hayatakuwa ya kawaida.
Let me tell you, my things won't be a normal thing.
Kwa kuwa na Mungu kwenye maisha yangu,
Because I have God in my life.
maisha yangu hayatakuwa ya kawaida.
My life won't be normal life.
Maana Mungu hakuna mtu aliyemfuata akamwacha.
Because there is no anyone who went to God and God leave him or her.
Ndio maana nimewapongeza sana waliobatizwa, hao tulikuwa tunawapokea leo hapa.
That's why I congratulated people who were baptized today.
Mungu awatangulie kwa kila hatua.
God help you in every step.
Msimwache mkaenda mkono wa kushoto ama wa kulia.
Do not leave God to go right or left hand.
Kuwa na Mungu pamoja, hamtakuwa wa kawaida.
Stay with God together. You won't be a normal person.
Mungu awabariki asubuhi ya leo.
May God bless you.
Nione wale ambao wanasema Mungu, Pastor, mimi na hofu, nisaidie kuniombea hofu ishe. Nione wale kama kuna mtu wa namna mmoja wawili. Nione kama kuna mtu wa namna hiyo.
I need to see those people stand up that have fear and worry.
Nataka nione mkono wako. Simama juu.
Stand up.
Kwa sababu pastor, mimi nasumbuliwa na hofu, nataka kuwa na mafanikio makubwa kwenye maisha, sitaki hofu initawale.
I need to see those people say that I have
Mimi sitaki nitawaliwe na hofu.
I don't want to be controlled by fear.
Nione watu wa namna hiyo, kama wapo wawili watatu tu, mimi sitaki watu wengi.
I need